Unajua mimi najiuliza sana.
Sijui unajiuliza nini?
Mimi bado swali langu liko pale pale.
Swali gani?
Mahakamani juzi.
Kweli dada.
Kulikuwaje mahakamani?
Kweli unajua na mimi najiuliza sana.
Kioja kile cha kutuambia jinsia ya mtoto sijui Kuna kielelezo kimekuja eti mtoto wa kiume.
Dada, mimi naumiza kichwa. Watuambie vizuri.
Manesi kabisa wakaandika na mtoto wa kiume Miaka 13.
Miaka 13.
Sio manesi, wauguzi, madaktari.
Kwamba mtoto wa kiume?
Sio wauguzi, madaktari.
Wasomi kabisa.
Nimesikia kwa mtumishi wa Mungu Mlelwa akawa anaongea. Sasa nikawa sijapata uhakika na hizo habari kwa kina. Nabaki na maswali. Kwamba wakasema mtoto wa kiume.
Wa kiume. Tena miaka 13. Eti kompyuta inabadilishaga watu, kwa hiyo hata mtu kama alikufa akiwa na miaka 35, ikipita miaka 35 inaonyesha huyu mtu ana miaka 70 sasa. Alikufa akiwa na miaka 70. Kwa hiyo usiombe wakakukosea kupima uzito.
Kwa kweli. Sababu watakupa dozi tofauti.
Wanakupa dawa inakuwa sumu.
Wanakupa dawa Wanakupa dawa nyingi. Sawa, yaani kwa sababu mimi hapa mimi bonge hawezi kunipa dawa sawa na engineer. Lakini engineer kwa sababu wa kiume anaweza kana na tumifupa tuzito.
Ndio.
Kwa hiyo yeye anatufanani. Unakuta mimi bonge.
Ndio.
Kuna dawa mimi nakunywa mbili, wewe Chimkondo unakunywa moja.
Ndio.
Sasa hapo kizungumkuti ndo kinakuja kama hii malalamiko ya mzee haya. Anayokomalia we huyu ni chizi kila siku. Ameua mwanangu Said Hussein Nassoro, Mansoro ameua. Kwa nini asimtaje mwingine? Kwani yuko peke yake yeye huyu? Kwa nini hata siseme kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameua mwanangu? Kwa nini amkomalie yeye mwenyewe huyu?
Kwanza kwa nini amtaje mtu wa juu? Kwa nini asitaje wa chini chini ambaye anajua hata wataweza?
Yaani sio kama yani watu wengine hapa ni mazumbukuku kabisa. Tunakuwa tunajiuliza kwamba huyu mtu huyu ameibuka tu amelala usingizini, Mungu amemuotesha, akaibuka tu na Said Hussein Mansoro. Ni kweli kabisa, ni ameibuka tu kabisa akaya kota Said Hussein Mansoro, Said Hussein, hamna mwingine wa kumsingizia kabisa.
Dada, unajua nini kingine? Mimi wamenishangaza sana pale ambapo wametajiwa na RB namba ya kesi kwamba Mbarikiwa alikuja kufungua kesi.
Kwamba
eti sijui wala sijawahi sikia. Mwe RB tulijitungia, alijitungia Mbarikiwa. Ah, sijui.
Na mimi kingine kilichoniacha hoi, kilichonichekesha, ila sijui niongee. Naniruhusu?
Ongea.
Kingine kwamba Mbarikiwa anapolalamika mtoto ameuawa, aliyemtaja kama ni Said Hussein Mansoro hakuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kipindi hicho. Mmeisikia hiyo?
Ndio nimesikia.
Nirudie tena, naona mjasikia vizuri. Yaani kwamba sijui Mbarikiwa alikuwa amechanganyikiwa kwamba anavyosema, anavyomtaja aliyemuua mtoto eti sio huyo aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kipindi hicho. Na mimi inanichanganya.
Mimi sitaki kuongea tena, maana nimeshaona kamera mbele.
Haya baba.
Mimi njoo niongee.
Muda si mrefu utashangaa tu mtu huyo hapa katibu.
Ambapo ni mkusanyiko haramu.
Mkusanyiko haramu. Mnakula mnataja Mungu.
Kulingana na mamlaka.
Mnakula na kuomba mmeomba. Alafu mnakula msengenyi watu, mnakula mkiwa mnahamasishana kutenda mema. Oho, mkusanyiko haramu.
Sisi tunamtaja tu Mungu tu. Nataja na ambao wamehusika kwenye mambo fulani.
Mambo fulani mama.
Hamjamaliza mnamtaja na Kantimbo. Oh, mtazamaji mimi naye mimi sitaki kukaa tena.
Ngoja nikate mama, nakata.